Jua uwezo ulio nao, potential ambayo Mungu ameweka. Kwenye ule uwezo ulionao, ni huo pekee ndio utakufanya uwe wa tofauti kati ya wengi. Na hilo ndio kusudi la Mungu kukuumba, akaweka hicho kiwe na mchango kwa jamii na kuacha historia. Kuna makundi matatu ya watu, mara nyingi nimesema. Kuna wale wanaozaliwa wanakuta wengine wameandika historia, wakasoma historia za wengine alafu wakafa. Kuna wale wanaozaliwa wakasoma historia za wengine na wakawaona wengine wanaandika historia na wakaja kusimulia wakasema nilikuwepo, alafu wakafa. Lakini kuna wanaume waliozaliwa wakasoma historia za wengine zikawa inspire, wakaona wengine wanaandika historia wakazidi kuvuviwa, na kabla hawajafa wakaacha wameandika historia kwa vizazi vingine kuja kusoma. Kwa nini? Walitambua kilichomo ndani yao na wakakitumia. Biblia inasema Adamu akaumbwa, akapewa kila kitu. Miradi yote ya Mungu duniani iliwekwa chini ya Adamu. Bado akawa mpweke. Mungu akasema, yaani nimeumba huyu jamaa kila kitu lakini bado mpweke. Nampa na mke. Hakutoa mahari Adamu, alikuta tu wife huyu hapa. Ndoa inafungwa toka kiti cha enzi. Anainuka namna hii jamaa anasema, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Na kenyewe kametulia tu. Waga naambia wamama, msiwe na maneno mengi mzee anapotoka kazini. Mwache mzee ndo aongee. Kazi yako ni kujazilizia tu. Ndio. Asante, pole. Sio anaingia tu. Kuku wa jirani, mama, hujaacha hela ya nyanya. Kelele. Sijala, sijaoga. Okay. Amepewa kila kitu, miradi yote hii hapa. Na akaambiwa na kuruhusu, kuna miti species ngapi? Akasema mzee ni malaki si mamilioni ya aina za miti. Mungu akasema kula yote, access kwa kila mti, kula kasoro haka kamoja tu, ili kuona uaminifu wake. Jamaa na kale kamoja akapigia huko. Kilichoandikwa kuhusu Adamu baada ya hapo imeandikwa hivi: akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Aliishi miaka 930, karne 9 na miaka 30. Tunachokikumbuka kuhusu Adamu ni kuumbwa, kupewa miradi, kupewa mwanamke, kuanguka, kuzaa na kufa. Hakuna lolote la maana kuhusu Adamu ila alizaa akafa. Utakumbukwa kwa lipi? Akafuata mwingine, na yeye Biblia inasema akaishi miaka 800 na karne 8. Akafanya nini? Akazaa wana wa kike na wa kiume, akafa. Imeenda hivyo, ni kuzaa na kufa, kuzaa na kufa, mpaka ilipofika kwa Henoko. Alipozaliwa akachange landscape, akabadilisha historia. Biblia inasema akatembea na Mungu. Wow! Tumezaliwa tuweke historia.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumuimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka Pale njia panda ya Dolphin unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.